Nimemwandalia mume wangu mtarajiwa zawadi tatu in order of importance. Zawadi ya kwanza ambayo nimemwandalia ni hiki kitabu kinaitwa Chuo Kidogo cha Sala. Hii ni kitabu, this is the book ambayo tulikuwa tunafundishwa sala za Kikristo au Roman Catholic kwa kujiandaa kwa ajili ya ndoa, lakini pia hii sala ina sala ya asubuhi na jioni ambayo ni muhimu sana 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 katika maisha ya Wakristo. Hii ikiambatanishwa na rozari kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa rozari. Kwa hiyo kuna rozari mbili hapa, moja ni ya kwake na kituo kidogo cha sala ambacho tutakuwa tunasali, na nyingine ni rozari yangu, nitamkabidhi zote. So this is my first gift kwa sababu mimi nimemjua mostly, nimekuja kumfahamu vizuri zaidi katika jumuiya. So I believe that religion is the foundation of our relationship.
Viwawa mpo? Viwawa mpo? Muende jumuiya. Mnachelewa kulala sana Ijumaa.
Asante sana. Kwa hiyo this is the most first and this is the most important and first gift ambayo namzawadia mume wangu mtarajiwa. My second gift kwa mume wangu mtarajiwa ni
Aha.
napenda kumzawadia hii Total Fuel Card. Ni postpaid card, inamaanisha kwamba nimeshaweka mafuta, hela ya mafuta hii kwenye hii kadi. Kwa hiyo nimeweka kwenye hii kadi 400,000 ya kuanzisha maisha ili siku ya harusi jamani atokee. Asije akasema amekosa mafuta.
Hiyo ni zawadi ya pili, Total Fuel Card, akizingatia kwamba baba atatafuta ugali, basi sababu zisiwepo anachanja tu akifika petrol station. Pigeni makofi basi jamani.